Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo, wahenga husema nyota njema huonekana asubuhi, na hivi ndivyo ninakuletea magazeti siku hii ya leo. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Miongoni mwa magazeti tulionayo siku hii ya leo ni pamoja na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki. Kwa kuanza na gazeti Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni Pinda asema adhabu ya kifo ifutwe nchini. Kuna quotation hapa ambapo anasema mimi adhabu ya kunyongwa inanipa tabu kwa sababu ni kweli ametoa roho ya mtu katika mazingira yake. Kwa hiyo sasa ili tumkomeshe tumnyonge, ni kosa la juu kabisa, sidhani kama inatibu ugonjwa huo. Kwa undani wa taarifa hiyo basi utatembelea ukurasa wa 4. Habari nyingine ni LHRC yapaza sauti ndoa za utotoni. Kwa nini yapaza sauti? Basi jipatie nakala yako Mwananchi Tanzania na utembelee ukurasa wa 4 kwa undani wa taarifa hiyo. Katika vionjo vya habari ni fursa mpya kwa wakulima kupitia bima zao. Hii ni Dar es Salaam, katika jitihada za kuwalinda wakulima dhidi hasara itokanayo na mabadiliko ya tabia ya nchi, kampuni ya pembejeo ya Yara na kampuni ya bima ya Jubilee zimeanza utoaji wa bima ya mazao kwa wakulima nchini. Kwa upande mwingine wa kionjo cha habari kitaifa, Samia akisifiwa isiwe kero na akikosolewa isiwe dhambi. Hii ni April 8 mwaka 2023. Alifariki dunia waziri mkuu wa zamani wa United Kingdom Margaret Thatcher, ambapo vyombo vingi vya habari vilimpamba, vingine vilimponda tu kuwa alikuwa mtu muovu. Kila chombo kilichagua upande wake. Undani wa taarifa hiyo basi utajipatia nakala yako ya Mwananchi Tanzania ukurasa wa 14. Nikiliweka kando gazeti Mwananchi Tanzania, nikamate gazeti Habari Leo Afrika ya Mashariki. Habari kuu ni wapinzani wa msifu Samia ujio wa Kamala. Mwenyewe azungumza usalama Afrika kutua leo Dar es Salaam. Upande mwingine ni kamati ya maliza utata kilo 4 za Tanzanite. Ni utata gani huo? Basi jipatie nakala yako ya Habari Leo na undani wa taarifa hiyo utaupata ukurasa wa 4. Katika habari nyingine, serikali na Benki ya Dunia waijadili sekta binafsi. Katika habari picha ni polisi akikagua daladala lenye namba ya usafiri T806 DYQ iliyofanya safari yake kati ya Zingiziwa sokoni katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam na Machinga Complex iliyopata ajali jana chini ya daraja la Mfugale. Hii ni ajali ambayo imetokea Tazara siku ya jana, ambapo hii ni gari ambayo inafanya safari zake kutoka Zingiziwa ambapo ni Chanika kwenda Machinga Complex jijini Dar es Salaam. Basi undani wa taarifa hiyo utajipatia nakala yako ya Habari Leo. Katika vionjo vya habari ni Pinda apendekeza adhabu ya vifo ifutwe. Habari hii inanipa wasaa wa kuliweka kando gazeti Habari Leo na kukamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa kipaumbele ni adhabu ya kifo ifutwe. Katika vionjo vya habari ni walalamikia mfumo wa malipo kielektroniki kudhurumu chenji. Kivipi? Ni watumiaji wa vivuko vya Kigamboni mkoani Dar es Salaam wamelalamikia mfumo wa kadi za kielektroniki unaotumika kwenye malipo ya kivuko. Hizi lawama zao zikoje? Basi jipatie nakala yako ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika vionjo vya habari ni Odinga alaani uvamizi wa mali za Kenyatta. Uvamizi gani huo? Basi ni ukurasa wa 19. Habari hii inapatikana katika gazeti la Nipashe. Kionjo kingine cha habari kitaifa ni mvua ya jeruhi na yabomoa nyumba na barabara. Na kwa upande mwingine ni madai mauaji na kunyofoa sehemu za siri. Mbaroni madai ya mauaji na kunyofoa sehemu za siri. Ni nani huyo? Basi utamfahamu zaidi ndani ya gazeti Nipashe ukurasa wa 3. Gazeti la Nipashe siku hii ya leo linanifanya nitie nukta kwa upande wangu na kumkaribisha na Abdul Mkeyenge Ngumi Jiwe huyu na Pablo ambao watakupitisha katika kurasa za michezo na burudani. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, salia nasi.
Asante sana ndugu yangu Victor Ford kwa kunipa kijiti hiki kuendelea kuchambua katika meza hii ya magazeti. Na hivi sasa tuna gazeti la Mwanaspoti. Nipo na ndugu yangu Abdul Mkeyenge Ngumi Jiwe kuhakikisha kwamba anaenda kuchambua vichwa vyote vya magazeti ambavyo vipo siku hii ya leo. Naam, mtazamaji wa Manara TV, kwenye gazeti hili la Mwanaspoti vichwa vya habari ni kama ifuatavyo: Chama Inonga wanasa rada za Raja.
Ndege ya kwamisha safari, mechi kupigwa usiku mnene. AFCON leo Jumatano. Rwanda Benin saa 10 jioni nchi ya Rwanda. Moloko apindua meza Yanga. Mabosi wa muita Fasta. Ishu nzima ipo hivi. Yes, ni kuelekea katika mechi ya TP Mazembe dhidi ya Young Africans April siku ya Jumapili nchini DRC Congo. Na kichwa kingine cha habari kinasema Saka kulipwa milioni 123 kwa siku Arsenal. Na tukimalizia kichwa kingine cha habari katika gazeti hili la Mwanasport kinasema hasira zote kwa Niger. Abdul Mkeyenge, ngumi jiwe.
Niambie kaka.
E bwana, tuanze na stori hii ambayo inasema Chama Inonga wanasa rada za Raja, ndege ya kwamisha safari, mechi kupigwa usiku.
Tuanzie hapo ambapo umemalizia. Mechi kupigwa usiku mnene. Mechi itachezwa saa 7 usiku, na ni kwa sababu tunajua taratibu ya nchi za Kiarabu na tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mkishamaliza kufutari mtaenda kuswali swala saa 2 isha. Mkitoka hapo mtaendelea kuswali tarawih, mkimaliza tarawih mnaenda katika mpira. Na hii sio, haitakuwa ya kwanza wala haitakuwa ya mwisho, kwa sababu msimu uliopita mechi ya hawa Raja ambao watacheza na Simba ilikuwa ni nusu fainali ya mashindano hayo walicheza dhidi ya Al Ahly, mechi hiyo saa 7 usiku. Unajua, kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu ambacho watu hawapaswi kushtuka labda na kushangaa kwa nini usiku, lakini ni kutokana na kila nchi labda wanakuwa na utaratibu wao. Unajua, labda siku nyingine ambazo labda wanapenda kucheza labda ni saa nini, Ijumaa hivyo. Kingine ni Chama Inonga wanasa Nasara.
Chama Inonga rada za Raja.
Nimepitia kidogo story kuingia kwao katika vikosi vya wiki ndiyo imefanya uone hiki ambacho tumetoka kukisoma, kwamba hawa ni wachezaji ambao Chama tumeona ameshinda hadi mchezaji bora wa wiki wa mashindano ya klabu bingwa, na Inonga unaona pia, unajua. Kwa hiyo mnapoenda kwenye mechi yoyote mnatafuta key point ni nani. Hawa Simba wana mtu anaitwa Chama anavaa jezi namba 17, hawa Inonga wana mtu anaitwa Inonga anavaa jezi namba 29. Kwa hiyo mwalimu labda wa upinzani anaweza kuiandaa mechi kwa kuanzia hapo. Yaani huwezi kuandaa mechi bila kuwafahamu wapinzani wako wana uwezo kiasi gani, unajua. Ili uandae mpango kazi wa mechi lazima uwastadi wapinzani wako wana weakness upande gani na pia wana threats upande gani.
Abdul Mkeyenge, tukimalizia stori hii ya Simba Sports Club, kwa tunavyoongea Chama amefunga tayari mabao 4 na assist 1 hadi sasa. Unaona bado kuna nafasi kwa Simba Sports Club kupata goli lolote ugenini, hususan ni mechi ngumu na kama unavyosema ni majira ya usiku saa 7 ambapo Raja Casablanca atamkaribisha Simba.
Why not? Inawezekana, inawezekana kabisa. Simba msimu huu kapata goli Uganda na Vipers, ni goli la huyu Inonga ambaye alienda kuamua mechi ile. Kwa hiyo inawezekana. Katika mpira neno haiwezekani alipo, ila kuna neno ngumu. Yaani neno bwana haiwezekani, hiyo neno hilo alipo. Neno ngumu ipo. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kwenda kushinda Raja inawezekana. Kama ambavyo Raja aliweza kushinda hapo, wafunga Simba bao 3 kabila. Simba aweza kwenda kushinda kule.
Upande wa pili wanasema Moloko apindua meza Yanga, mabosi wamuita Fasta, issue nzima ipo hivi.
Ni katika usajili ya Moloko Ducapel anaelekea mwishoni mwa mkataba wake, iko mwishoni mwishoni. Na Pablo tukiulizana, nitajia baba mchezaji ambaye yupo katika piki sasa hivi ndani ya Yanga katika ule mstari wa mbele, hayuko kumzidi Ducapel Moloko, hayupo, sijui labda. Kwa hiyo unaambiwa miongoni mwa usajili bora ni kubaki na wachezaji wako bora. Yaani usajili bora sio ule labda kwenda kutoka nje kwenda kumsajili mchezaji. Kumbakisha tu mchezaji wako bora katika timu pia ni usajili bora. Kwa hiyo mimi nawaelewa Yanga wanavyotaka kumalizana na huyu Moloko, kwa sababu Kila mnavyoendelea kudelay ndivyo mnavyokaribisha watu wengine wa mtamani, na unaweza ukaona mnaweza watu tutamalizana naye kesho ama kesho kutwa, lakini kuna watu wao wakija papo hapo, kiasi gani hiki hapa, signing fee hapa, vitu vingine hivi hapa, sijui mambo ya nyumba na manini na nini, mshahara hivyo. Kwa hiyo naelewa Yanga wanaposema wako wamuita haraka ili waweze kuimaliza biashara, wao wabaki na mchezaji wao ambaye ni bora, na yeye Morocco apate ujira wa kile ambacho anakitoa kiwanjani.
Tumalizie kwa taarifa ambayo inahusiana na Taifa Stars ambayo imecheza jana usiku. Hasira zote kwa Niger. Stars 0 Uganda 1.
Tumerudi katika hesabu za tuki waki. Tuki tukiwafunga, waki wakitufunga. Yaani ni masononeko tu, yani haina namna nyingine ambayo unaweza ukaiweka ukaweza kumuelezea mtu akaelewa. Ni masononeko tu. Katika mechi ambayo tumecheza katika uwanja wetu, namba kubwa mashabiki ilikuwa kwetu, katika kila kitu kilikuwa katika upande wetu, lakini mwisho wa siku ni Stars waliolala. Kitendo cha kupoteza mchezo wa jana umefanya tumekuwa na pointi 4, kama ambavyo yani tumesimamia kwenye pointi zetu 4 na Uganda ndio umesimamia hapo kwenye pointi 4. Kwa hiyo tumerudi kwenye tukiwaki. Hawa wakiwafunga wale, hawa unajua hatukuwa na hizo hesabu mara ya kwanza. Hesabu tulizokuwa nazo ni sisi tu kushinda mechi zetu bila kutazama Uganda anafanya nini, Niger anafanya nini. Lakini Uganda jana ni kama mgonjwa aliyekuwa ICU akapiga chafya, unajua. Nao tayari wana hayo matamanio yameshaanza kuja, kwa sababu wana mechi mbili zimebaki. Wana mechi moja dhidi ya Niger kama ambavyo sisi tunacheza, na wana mechi nyingine dhidi ya Algeria kama sisi tunacheza. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni idadi ya magoli ya kufunga na kufungana katika hili grupu ndiyo itaenda kuamua timu gani itaenda kuungana na Algeria.
Tumalizie katika kiwanja chetu cha Mkapa. Kuna tatizo kubwa kiasi hiki kusababisha mechi siku ya jana kusimama kwa takriban dakika zaidi ya 20.
Tukio la jana kusimamisha mechi sio tukio la mara kwa mara kujitokeza, lakini ni inatia dosari na kuleta maswali mengi ambayo hayana majibu. Yani inakuwaje? Yani waziri mkuu katika nchi yuko pale jukwaani, katika jukwaa kuu, yani sijui ni nini ambacho kimetokea. Unajua, labda meneja anaweza kujitokeza na akaelezea vizuri akaeleweka, lakini inaleta maswali mengi ambayo hayana majibu katika dunia leo ambayo watu wanakuja wanaamini wanaenda kupata starehe, alafu starehe menda mnaikata. Mimi sijui yani, unajua
Tumalizie kwa sakata hili ambalo linahusiana na mchezaji wa Arsenal Saka kulipwa milioni 123 kwa siku katika klabu yake ya Arsenal.
Ni mchezaji ambaye sasa hivi kwenye prime yake bwa mdogo, ukitaja wachezaji wawili ambao imeifanyia Arsenal ifike pale ambapo leo ipo, na hata sio hao, katika hata mmoja unaweza kumpata bwa mdogo Saka ama Martin Odegaard, lakini Saka amekuwa na mchango mkubwa wa kuifanya Arsenal ifike pale ilipo. Hii ni pesa ambazo ni kiasi kikubwa cha pesa anacholipwa katika mchanganuo. Labda unajua ile bwana, kama unakumbuka zamani Pablo Del Piero alivyokuwa analipwa. Watu bwana Del Piero kwa dakika moja labda analipwa milioni 4 kama unakumbuka kipindi kile, kwa sababu alikuwa ndo mchezaji ambaye analipwa kiasi kingi katika ligi ya Serie A. Kwa hiyo unakuta labda mshahara wake labda kwa wiki, kwa sababu wenzetu walipani kwa mwezi, walipana kwa wiki. Kwa wiki wana labda anachukua milioni 500. Kwa hiyo wana hii katika mahesabu. Ina maana kwa wiki milioni 500. Kwa siku kiasi fulani. Kwa hiyo mnatoka kwenye siku mnaenda kwenye saa. Kwa saa kiasi fulani. Okay, mkitoka hapo kwenye saa mnakuja kwa sekunde kiasi fulani. Ilifika kipindi Del Piero mpaka akasema hadi zile pumzi anazopumua
zilipiwe.
No, yani watu wakawa wanazihesabia. Yeah. Ndio story ya namna hii.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa na Abdul Mkeyenge, mzee wa ngumi jiwe, katika meza hii ya magazeti. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.